Watu wanne wamenusurika kuuawa na wananchi wenye hasira kali wakiwatuhumu kufanya uvuvi haramu wa kutumia sumu ndani ya Ziwa Victoria. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Robert kutoka huko Geita.
Tukio la kukamatwa watu hao limetokea jana majira saa 12 alfajiri katika mwalo wa Kichuguni, kijiji cha Lukumbo, kata ya Butundwe, wilaya ya na mkoa wa Geita, ambapo kwa mujibu wa mashuhuda watuhumiwa hao walikamatwa na samaki wanaodhaniwa kuvuliwa kwa sumu.
Asubuhi saa 12 alfajiri hapo nilipokea simu kutoka huku ikinieleza kwamba kuna wavuvi haramu wamekamatwa, walikuwa wanatega na sumu. Kwa nilipofika hapa nikauliza, ikaonekana kwamba wameonekana saa 10 alfajiri wakifanya kazi huko. Kwa hiyo wananchi wakaanza kualikana kwa ajili ya kwenda kuwavamia. Bahati nzuri walipokwenda kuwavamia kule, mashine yao wakati wanataka kutoroka ikawa imegoma.
Nimesikia limano linalia kwamba kuna vijana wapo waliokuwa wanaenda kujisaidia kutafuta samaki walowaji, wakaja hapa na waliokuwepo ndio waliokuwa nao kule waliowakamata. Unaona, sasa asubuhi wakati hao wanaondoka wanamaliza kufanya shughuli zao, ndio wakawaachia wale vijana, ndio waliokuja kututaarifu hapa.
Mkuu wa wilaya, ninaomba kabisa ili uende nalo. Watu wangu sasa hivi wanawindwa kwa sababu ya ulinzi maarufu wa hapa. Samaki zimebaki eneo hili, lakini kila sehemu watu wangu wameambiwa hata kufika Chato wauawe.
Baada ya kuhojiwa, watuhumiwa hao walikiri kufanya uvuvi haramu ndani ya ziwa hilo na kuwataja tu watu waliowatuma kutoka jijini Mwanza, ambao hata hivyo majina yao yamehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi. Na kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye pia ni mkuu wa wilaya Geita, Herman Kapufi, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani.
Na hiyo dawa tunapofika ziwani tunatega, afu ndo tunamwaga hiyo dawa.
Mkishamwaga mnapata nini?
Samaki.
Kwa Kahunda sio wa Mwanza, ila tunakutana kwa sababu kazi zinafanyika Maisome porini. Jana tulitoka porini mida ya saa 3 usiku na hapa tumefikapo saa 6 usiku.
Wa kesi unasababishwa na ushahidi unaotolewa kwa wahalifu wale ambao wanahusika. Kwa mfano sasa hivi kuna sumu, kuna nyavu, kuna mtumbwi na kadhalika. Mimi ninachosisitiza ni kwamba najua mahakimu wanafuata ushahidi unaotolewa. Sasa hayo ambayo mimi nilikuwa sijayaona katika maeneo yangu siwezi kuzungumzia, isipokuwa mimi nazungumzia hili ambalo nimeliona.
Hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Geita alifanya ziara kwenye visiwa vinavyozunguka ziwa Victoria na kutoa elimu juu ya madhara ya uvuvi haramu, ambapo alimtaka kila mwananchi kuwa mlinzi wa mwenzake.